Nimeandika vitabu kadhaa. Moyo wa Baba ni kitabu changu cha mwisho, a current book ambayo nimekiandika, kinazungumzia tabia halisi ya Mungu. Watu wengi hawamjui Mungu. Naweza tukasema hapa God is good, lakini tukaanza kuhubiri like God is bad. Tukasema God loves us, tukaanza kusema God hates us at the same time. Many people don't understand his love at all. Ukimwambia Yohana amesema Mungu ni pendo, ukigeuza anasema no, Mungu aliangamiza Sodoma na Gomora. Mungu ni noma sana. Siku ile kulitokea nini? Yaani Musa aliposhuka mlimani watu 3,000 akawachinjilia baharini. Mungu ni noma sana. Akageuza hivi anasema unajua Anania na Safira? Mungu ni hatari balaa. Ogopa. Stay away from God. Wanasema, hawasemi hivyo kama anavyosema mimi, lakini tafsiri ya maneno yao, God is not good. Even preachers, wahubiri wakubwa, asimama tu anakuambia wewe hujatoa zaka, Mungu atakugonga na laana. Unajua laana eh? Yaani atamwacha tena, yeye ndiye atamtuma alaye. Unajua alaye wewe? Alaye anakuja anakula balaa. Unaona bwana? Huyo ni nani? Tunazungumza habari za Mungu mwema. Tukiona hatuwezi kuelezea, sema tabia za Mungu hazichunguziki. Alafu unafika hapa mbele unasema tuna nia ya Kristo. Eh? Alafu unageuka unasema Mungu, kwa nini umeyaruhusu? Ukienda kwenye msiba unageuka unasema sisi tulimpenda, alafu Bwana akampenda zaidi. Kwa Mungu ni kichaa, akipenda anaua. Alafu unaenda kumwambia mtu, wangapi wanataka Mungu anawapenda sana, wangapi wanataka kuokoka leo? Siji. Sababu akikupenda sana anakuua. Washikaji wengine wakaweka na mithali kabisa, the one that God loves die younger. Yule ambaye anapendwa na Mungu anakufa mapema. God is a killer to many people. Where is his love? Amba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee. Unaona bwana? Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili aje kuhukumu, bali ulimwengu kule. We read that and we forget again. We go back. Nasema Bwana, Biblia ni msitu mnene. Chapotea huko ndani. Ngoma haijakaa vizuri, unaibuka na nyingine. Kama vile Elia alivyoshusha moto, ninaunguza wote wanaonichukia. Baadaye unasema, maandiko yanasema, wapendeni adui zenu, watakieni, wabarikini wanaowaudhi, barikini wala msilani. Alafu sema, kisasi ni cha Bwana, mwache Bwana alipize kisasi. Alafu mbele yake hapo hapo kwenye Warumi 12, mbele yake anasema adui yako akiwa na njaa mlishe. Ghafla nawazingua kweli leo. Nimepanga kuwazingua kabisa. Si tunasema tunamjua Mungu eh? Yule mtumishi hamjui Mungu. Na kuonyesha sasa kwamba humjui. Ili uwe serious. Sema serious. Lengo langu tu ni wewe kuwa serious to know God, not kupapasa. Not to think I know. You have to know. Ukimwambia God is good, not I know what I'm saying. Sio kusema lakini usitokee huko mtumishi. Umeanza kutaja Sodoma na Gomora. Gomora sijui Gomora. Umeanza kutaja gharika ya Nuhu. It's the time ya kupapasa maandiko imepitwa na wakati. We have to go deep. Ana maana gani kusema God is love? Tuko pamoja? Hapo nimetengeneza masomo zaidi ya 40 hapa. Unawaza sasa hapa nitasemaje sasa mtumishi? Kwa lengo langu ni kuonyesha kwamba we really have to go deeper in understanding God. Kwa kwenye hichi kitabu nimeandika page zaidi ya 190. Lengo ni kukusaidia mtu mwenye kiu ya kumjua Mungu katika uhalisia, sio kwa kufikirika, ajue tabia yake halisi. Bwana asifiwe. Kwa haya maswali, mambo niliyokuwa nayasema, majibu yake yako huko. Sawa? Bwana asifiwe. Kwa sababu usipomjua Mungu uko kwenye kichaka. You cannot imitate. Paulo anasema kwenye Efeso 5 mstari wa kwanza, hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa. Kumfuata Mungu sio kukaa barabarani. Mungu anakuja. It's not talking about that. He's talking like Practice what God's practice. Sasa kama hujui kama Mungu ni mwema, Mungu ni mbaya, how can you, unaweza kumwigaje? Paulo anasema nifuateni mimi kama ninavyomfuata Kristo. Maana ukitaka karakta ya Kristo utakiwa umuone Paulo. Paulo anakuambia hivi ndivyo Mungu alivyo. But kama Paulo hamjui, hawezi kudisplay. Hata sisi tunaojiita wa Kristo tusipomjua Mungu hatuwezi kuonyesha watu Mungu yuko hivi. Sisi ndo tunaoongoza maombi ya vita ya kuua wachawi. Sawa? Alafu unasema Mungu anaonyeshea mvua wema na wabaya, waovu na wasio waovu, wenye shukrani na wasioshukuru. Chini yake anasema hivi, iweni wakarimu kama baba yenu alivyomkarimu. Do you understand that? You read it, you forget. Why? Kwa, nimeandika hapa lakini sitafundisha hilo somo. Nimeandika hapa. Kwa kabla hujakimbia kusema Ayubu amesema tupate mema kutoka kwa Mungu, tusipate na mabaya. Kwa unajikuta una kichomi kinakusumbua, unasema niombe. Sina uhakika. Ni Mungu kanipa au nani? Kwa, labda ni mapenzi ya Mungu ananifundisha kunyenyekea. Haleluya. Mungu anafundisha kufanya nini? Kwa anakutupia kwa ugonjwa kidogo kama Ayubu, si ndio? Alafu anakupima. Hivi Mungu yeye hakujui? Ajui kwamba ukiingia kama unadondoka? Kwa anakutest. Mungu sio profesa. Okay, lakini mambo yote hayo yaliyoandikwa yanatakiwa kutafsiriwa kwa jicho sahihi. Ndio maana kuna Bible interpretation. Yet watu wengi hata hawajaligi hicho kitu. Maana kama mambo ya kupita. Ndio maana kiukweli Wakristo wengi wakiwekwa kwenye kona kuambia elezea habari za Mungu, they can't. Wanasema Paulo anasema, Petro anasemaje? Anasema ili tuweze kumjibu kila anayetuuliza habari za tumaini tulilo nalo. Kama hutaki kuwa kujifunza, utawezaje kujibu? Upo? Sijui kama unanielewa eh? Changamoto ni kwamba tuna vitabu 66 ambavyo hatuvisomi. Tunasomewaga tu. Tunasema, amen. Utumbo plus utumbo plus utumbo, sasa utumbo square. Sema amina. Amen. Watu wa Beroya nawapenda kinoma. Maana Paulo alikuwa anaenda anagonga miracles. Sema miracles. Anaongea na falsafa yake vizuri juu ya Mungu. Akimaliza wanasema leta vitabu. Yes, Paulo umegonga miujiza mingi sana. Nataka tuone ulichosema kama kiko sawa sawa na maandiko. Sawa? Sio unachukua tu na meza. Upo. Very important. Kwa nitasema vitu ambavyo vitakusaidia sana kwenye baadhi ya maeneo ili uweze kuelewa maandiko. Kwa hiyo hicho ni kitabu cha kwanza ambacho nataka ukipate. Kinauzwa 15,000, kinaitwa Moyo wa Baba. Tabia halisi ya Mungu ambao wengi hawaijui. Lakini nimeandika kitabu pia juu ya kuomba. Nimeandika kabla ya kuomba, maombi ni zaidi ya mbwembwe. Maombi sio sarakasi. Unaweza ukapanda na kushuka tuone matokeo. Lakini umepika, umepambana mwanawani, umetoka jasho, umegaragara, umeenda mlimani, umeshuka, umeenda beach. Lakini maombi hasa ni nini? Kwenye hiki kitabu sijafundisha aina za maombi, nimefundisha moyo wa Mungu juu ya maombi. Mungu anajibuje? Maana watu wengi wengi wanajua namna ya kuomba, ila sio Mungu anajibuje. Sawa? Sawa. Ukienda kuomba ada, cha kwanza unawaka kama babako anatoa ada au hatoi. Ndio inakupa confidence ya kwamba nikiomba atanipa. Huku nimeandika tabia za Mungu kwenye eneo la kujibu maombi. Cha mwisho ambacho nimekuja nacho ni kufunga reloaded. Hii nimezungumza juu ya kufunga. Nimetofautisha kufunga na kushinda njaa. Sababu washikaji wengine wanapiga pasi ndefu alafu wanasema nimefunga. Wanatunza boom lao, wanagonga chai ya asubuhi, mchana wanapitirisha, wanaweka akiba, alafu jioni wanafanya nini? Wanakula milo yote miwili, ile ya mchana na ya jioni. Unaleta sahani mbili hapa. Wanasema mtumishi, nilikuwa nimefunga. Kufunga sio kutengeneza diet, sio kupunguza kitambi. Unaweza kufunga kwa lengo la kupunguza kitambi, sio mbaya. Hata mimi nabadilishaga menu wakati mwingine, nagonga mboga za majani sana, naacha wanga kidogo, kitambi kinapungua, alafu nagonga tena menu yangu, kikija narudisha taratibu. Mbona niangalia mtumishi kwa kunyosha tumbo langu? Wewe punguza ya kwako. Jamaa mmoja anasema kitambi changu kwani kinawasumbua nini? Kwani kinawasha?
Kwa nini niambia nitoe? Bwana asifiwe. Yeah, I'm joking about that. Kitambi unaweza kupunguza ukaongeza. But function ya kufunga iko wazi kule. Kwa nini tunafunga? Kwa nimeeleza mambo kadhaa ambayo ni muhimu sana. Very important. Kwa kusema hayo, kile cha kufunga kinauzwa 5,000, kile cha kabla ya kuomba kinauzwa 10,000. Kwa hiyo ukiwa na 30,000 unaondoka navyo vyote. Sawa. Ukiwa na chini ya hapo unaweza ukanipigia story nikakupunguzia. Vitabu si vyangu bwana. Hii sio nimepewa bure, toeni bure. Haya maneno nitayatoa bure. Hii hapa nimeprint, nimechajiwa hela ya printing. Kwa lazima urudishe hela ya printing. Anyway, kama hujazoea kuhubiriwa na mtumishi anayetabasamu, utanisamehe kwa sababu I am very happy, full of joy. Meno yangu ingekuwa meupe sijui ingekuwaje. Iko tu hivi lakini na furaha. So nimefurahi sana kwa kupata nafasi hii na rafiki yangu Israeli, tumefanya wote huduma Arusha kabla sijahamia Dar es Salaam. Ninafanya huduma pale Mbezi, opposite na Mbezi Garden Hotel. Yaani pale Mbezi Garden ukisimama getini hapo unaona geti limeandikwa Single Garden. Nilikuwa na huduma hata na mtumishi hapo, tumepiga alafu tukanyosha kuja huku. Na karibu ukiona siku moja uje tu nikupigie story kama hizi, njoo tupige story za Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukipata nafasi karibu. Na wafahamu watu, baadhi ya watu hapa. Nimefurahi kumuona yule jamaa wa DIT yule kule. Mungu akubariki sana. Nimefurahi kumuona na huyu hapa mwingine anayenimulika. Nimefurahi kumuona. Wengine ambao mmejificha siwaoni. Nataka mmefundishwa nini? Hamjazoea kuulizwa na watu. Mmefundishwa nini? Mmefuta eh? Nimegundua ukiuliza watu maswali marahisi hawajibu. Jana nilimuuliza wangapi wanaume hapa sehemu fulani, wakataa kunyoosha mikono. Kwamba walikuwa na uhakika mpaka wamesahau. Pressing on the high call of God and never settling for less. Ndio mmefundishwa eh? Na mmepita hilo eneo tangu zamani za WhatsApp mpaka zamani za live namna hii. Si ndio eh? Yeah, kwa hiyo najua mmetokea huko, nimeuliza. Kwa hiyo sijashuhudiwa na roho. Na pia mke wangu hawasalimii, maana watumishi wa tunazingua. Tufika mbele anasema, jamani mke wangu anawasalimia. Kweli kabisa hajaniambia niwasalimie. Nitakufundisha usiogope. MC mbona unakasirika? Bwana asifiwe. Yeah. Yeah. Very important to relax. Simu zangu ziko nani? Biblia zangu zote ziko huko. Sawa eh? Kwa usiogope. Mtumishi huko rohoni unatumia simu. Unajua maana ya kuwa rohoni wewe? Unaweza kuwa umevaa nguo lakini uko mwilini. I'm not a comedian, I'm a preacher. So I'm not trying to make you laugh. You are just laughing. Yeah. Kwa hiyo ameniambia amekuwa akifundisha habari za matokeo kutokea ndani kuja nje. Is that? Yeah, amefundisha inside outside. Ndivyo mmefundishwa eh? Napenda sana nione watu wanaandika kwa sababu nitafumua maandiko ili kusaidie sana. Naomba nisome Warumi 12 kuanzia mstari wa kwanza. Basi, sema basi. La wapi? Yes. Hilo ndio swali la kujiuliza unaposoma maandiko. Don't worry. Jiulize basi la wapi au basi gani nazungumziwa hapa. Basi ndugu zangu nawasihi. Number 1, unaposoma maandiko, inabidi niwafundishe namna ya kusoma maandiko. Unaposoma maandiko, usiwe kama umeacha akili nyumbani. Basi unasema no, hii ni barua. Unaanzaje kwenye basi? Can you write a letter alafu unasema basi? Maana yake ili uelewe anachozungumza mwandishi kwenye Warumi 12, inabidi uelewe 1 mpaka 11. So basi is like a conclusive statement. Ametoka somewhere. Ni sana mtu anakuandikia barua akasema Ukachukua sehemu imeandikwa basi nikaona tuachane. Unachukua hapo unasema kwa hiyo umeamua tuachane. Wakati story iko juu. Kwa hiyo nilikuwa na mahusiano na yule mtu, alafu tukakaa muda, mambo ambayo alikuwa haendi sawa, tukaamua kuongea, lakini naona mwenzetu alikuwa habadiliki wala tulikuwa hatuendi pamoja. Basi tukaamua tuachane. Wewe ukachukua kipengele cha mwisho. Lazima uchanganyikiwe. Huwezi ku understand novel kutokea katikati. Ndio maana Wakristo wengi hawaelewi Biblia kwa sababu wanasoma Ufunuo, hawajawahi kusoma Mwanzo. Wakisoma Ufunuo unawafunika. Wanachokiona kule ni 666. Anachokiona mtu kule ni 666, mnyama mwenye mapembe, sijui nini nini nini, mbingu zilizo binuka, ndicho anachokiona. Lakini hata mmoja hajaelewa. Maana moja inasema ufunuo wa Yesu Kristo. Wewe kule ndani ukisoma humuoni Yesu Kristo. Unaona shetani, unaona mapembe, unaona baa, unaona nini. Because you are not so how to me hata elimu ya kawaida iliyofundishwa ya kusoma novel. You can't start kwenye chapter 15. Kama naelewa. Yes, ndio maana naambiaga watu kanisani, ukija kanisani usiache akili nyumbani. Kama live, usije dead. Nakwambia utumbo unasema amen. Na iwe hivyo, iwe hivyo nini? Kwa ukishasema I'm teaching you practical way of living using a Bible. Kwa ukisoma basi unasema hii sentence haijatosha. Naenda nyuma. Leo kanisani nilikuwa nawasomea Waebrania 10:26. Watu wanatumiaga vibaya. Wewe nionyeshe watu wanavyochanganyikiwaga kule. Inasemaje? Napendaga mtu awe na mic anisaidie. Maana nikisoma mwenyewe tunatesana. Waebrania 10. Nataka nionyeshe jambo tu. Kwa nini nimetumia neno basi alafu nikakwamia kwenye hilo basi? 10:26 tunasemaga hivi. Maana tukifanya dhambi kusudi. Umeona ilivyoanzia eh? Mtu anasema okay, ngoma imetiki hiyo. Hivi nilizini bahati mbaya au nilikusudia? Mtego unaanza kukaa hivi tayari kummeza mtu. Basi tukifanya dhambi kusudi. Nataka kuonyesha how we can get errors. Kabla sijaingia kwenye somo nataka kusema. Sababu hii ni muhimu kuliko somo. Hello. Knowing how to read the Bible is more important than having a Bible. Kwa sababu the Bible is like a shotgun. You can kill a thief or kill yourself by it. Kwani mafundisho potofu anasomaka Qur'ani? Naanza katika jina la Yesu. Yesu ni Bwana. Haleluya. Naanza kuyumba. Upo? Mtu akija hapo akasema huwezi kumsikiliza, si ndio? Lakini mafundisho potofu yote yanatoka kwenye Biblia. Yanatoka wapi? Wrong way of approaching it. Si ndio? Mtu anasoma maana hii story maana yake imeanzia mahali. Si ndio? Eh? Huwezi kuanza speech na maana. Maana nini? Am I disturbing your mind? Eh? Yes, I'm disturbing it. Ili ujue kufanya Bible study. So nataka to press to high call. Yes, we must understand the book that teaches about the call. Sitaki kuonyesha ili uwe kwenye call, inatakiwa uwe na maono makubwa ufikie hiyo call. From where? I have to show you how. Sema huyu jamaa anatupa training. I'm not just teaching, I'm training you how. Kwa unasema hapa maana, unasema okay, kumbe habari haijatoshea hapa. Wewe mshikaji umeanza na maana, soma juu. Maana tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli. Ujuzi wa kweli, kweli gani? Come on. No pressure. Kweli gani? Nasema haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi. Ngoma imeisha. Kwa mtu anajiwazia, unajua anasema ukisoma maandiko usiwe kama kuku, unakunywa maji chini, unanyanyuka juu, unatafsiri huko hewani. No! Remain in the Bible. Ina majibu huko huko. Useme mimi nawaza hapa, yani kama vile wale watu ambao unatoa kichwani mwako. Don't trust your head when it comes to Bible. Trust the Bible. Let it shape your head. Don't use your head to shape the Bible. Ningekuwa mimi ningeandika hiyo. Kwa sababu hamjazoea notes mpaka mpewe Mathayo 2. Notes ndo haya ninayosema, maana mlikuwa hamjui. Mathayo 2 si unayo hapo. Unaenda kuta mtu kitabu Somo la imani. Somo la imani na mchungaji Apostle Shemeji Melayeki. Alafu imani Waebrania 11, Warumi 4:7. Ndio somo la imani hapo. Sasa hii siko kwenye Biblia yako. Write what I'm talking because you don't have in your Bible. I'm explaining the Bible. Write explanation. Sawa? Nafundisha hapo somo la kuandika notes. Maana nimefundishwa nani mwaka wa kwanza nimeshasahau. Note taking techniques. When you come to the church, hata note taking techniques Wakristo wanasahau. Nafundisha pressing high toward the high calling. Au sio? Hey! Asema haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi. Asema kwa mtu akitenda dhambi wakati anajua hakuna tena dhabihu inayomtosha. Maana yake anaenda jehanamu. Watu wengi wakisoma mstari wameondoka kanisani baada ya kusomea mstari. Waliondoka kanisani. Kama alikuwa ni mzinzi anazini na dada mmoja, anawachukua 10, anakula mtaa. Kwa nini? Just wrong interpretation. Kitabu cha Waebrania kiliandikwa kwa nani? Walikuwa na shida gani? Kuanzia Waebrania 1 mpaka 10 ilipofika hapa, walikuwa na what is the subject mpaka imefika kwenye maana. Upo. Upo. Mpaka imefika kwenye maana. Maana yake is like nimetoka huku, maana waliokanyaga maji kule, wakanyaga umeme hapa wanapigwa shoti. Kwa kusema maana wakanyaga umeme wanapigwa shoti, lazima kuna issue ya maji iko nyuma. Yaani nawafundisha kwenye vitu vilaini. You don't have to struggle to teach the Bible. Bwana asifiwe. Akasema maana tukifanya dhambi kusudi. Nauliza swali la kwanza, hii dhambi ya makusudi ni dhambi gani walikuwa wanafanya? Number 1, ngoja nikufundishe sasa. Mpaka mtumishi ameamua kuchukua kalamu sababu ni muhimu. Number 1 iko hivi. It is like this. Kitabu cha Waebrania kimeandikwa kwa Wayahudi. Sawa? Lazima wafahamu Wayahudi. Wayahudi walikuwa na issue gani? Ndio maana inaitwa Waebrania, Hebrews kwa kizungu. Sawa? Waebrania walikuwa na vimeo vyao. Cha kwanza, hawakumwamini Yesu kabisa. Tena washahidi ndio waliomuua, eh? So you talk about Jesus, kila mtu anakuambia what are you saying? Tunaye Musa. Eh? Tunaye Musa, unasemaje? Mashauzi wa Wayahudi, hujawahi kuwaona? Waliingia mbuga moja wakati tunafuga. Wakati nafanya kazi kwenye mbuga moja, wakaingia kambi. Hawalali kwenye shuka ambalo wameweka kulala mtu mwingine. Wana mashauzi. Kwa nafanya hivi na wa reflect. Kuliko wadada, wana mashauzi. Akasema kwa hiyo anawaambia, angalia anapoanza moja. Mungu, unajua topic, the only barua ambayo haijaanza na salamu ni barua hii kwa Waebrania. Inaanzaje? Mungu. Kwa the major subject ni nini? God. But which God? Through Jesus Christ. Mungu ambaye, soma Mwanzo hapo 1:1 Waebrania. Inasemaje? Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu. Ndivyo ilivyoandikwa hivyo. Unasoma Filemoni. Mungu, kwa the subject ya kwanza kabisa kwenye kitabu cha Waebrania ni Mungu, lakini anayefundishwa kwa njia ya Yesu Kristo. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu, sio Molel, sio Laiza, sio Lukumai, sio Mrema, sio Msuya, taja ukoo wenu, sio Makapango, sio Mwafumbiro, sio, lakini anazungumza wazee. Hawa wazee wametaja Waebrania 11: Habili, Musa, Ibrahimu, Nuhu, Yakobo, Isaka. Upo? Hao ndo wazee wa Israeli. Kwa sababu Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu, hao ndo wa baba wanatajwa pale. Context. Usinyanyue kichwa juu kama kuku, baki pale pale. Wazee gani wako mbele 11? Akaanza kudismantle ufahamu wao ambao ulikuwa umewainua watu wengine na viumbe wengine kuliko Yesu. Ndio maana kwenye Waebrania 1 anaanza kushusha nafasi ya malaika, wakainua nafasi ya Yesu. Anasema, je, hao sio roho wanaotumika kwa ajili ya sisi tunaorithi wokovu? Anasema, nyie Wayahudi mnaabudu malaika, lakini malaika ni cha mtoto. Malaika ni watumishi wetu. Umeshashusha kwanza hiyo, si ndio? Kwa unamuinua nani? Yesu. Akasema, lakini ni yupi ambaye katika malaika ambaye kumuita mwana, mimi leo nimekuzaa? Umeona alichokifanya?
So nafasi ya Yesu ikawa lifted upon angels. Are you attentive? Anaenda mbele, anamkuta jamaa mwingine anaitwa Musa. No, kabla ya Musa, Yoshua. Hata Yoshua, Musa na Yoshua wamefanana, wamekaribiana pale, 2 na 3. Waebrania. Anaanza kusema Yoshua mwenyewe cha mtoto. Anamprove Jesus is superior than Joshua. Na anasema kama Yoshua angewapa raha, isingekuwa ahadi nyingine tena. Maana yake Kanani haikuwa destination. Kanani ilikuwa ni lugha ya picha ya kuwa ndani ya Kristo. Kwa hiyo Yoshua hakuwafikisha kwenye Kanani yenyewe. Kanani yenyewe ni ndani ya Kristo. Kwa hiyo Yoshua anakaa wapi? Nyuma ya Yesu. Sawa? Nani alikuwa amekaa? Malaika walikaa nyuma. Sasa hivi Yoshua amekaa nyuma. Twende kwa Musa. Anasema Musa alikuwa mtumwa tu, mtumishi tu, lakini Yesu ni mwana. Umeona nafasi? Tayari mwana ananyanyuka, mtumwa anakaa nyumbani. Sawa? Tena Musa alikuwa mtumishi kwenye nyumba ya baba yake, lakini mwana ni zaidi ya mtumishi. Nasoma Waebrania, sawa? Zamani haukuwa na mistari, kwa na mimi sisomi mistari, sawa? Nataka ukasome mwenyewe Waebrania uenjoy, soma kama story. Umeelewa mpaka hapo? Kwa tayari Musa anakaa nini? Nyuma ya mwana. Anaenda mbele, anamkuta mtu anaitwa Ibrahim. Ibrahim, Waisraeli wanamheshimu Ibrahim. Ndio maana Yesu alisema kabla ya Ibrahim nilikuwepo. Wakataka kumind. Akasema wewe dogo, acha mambo yako wewe. Sisi tunajua hapo na maumbu wako ni wakina maumbu, maana yake ndugu zako wa dada zako ni wakina Mariamu, wakina nani? Eti wewe unasema Ibrahim? Unajua unachoongea nini wewe? Umezaliwa tu juzi. Unasema kabla Ibrahim nilikuwepo. What are you talking about? You understand what I mean? Kwa Wayahudi Ibrahim alikuwa superior. Yesu tupilia mbali, sawa? Kwa ilibidi utumie mafundisho kuelezea Ibrahim sio superior kama Yesu. Akaanza kusema ndio maana Waebrania 7. Ndio maana Ibrahim akampelekea Melkizedek fungu la 10. Hiyo ndio tunatukaga napeleka kwa mtu aliyeko juu yako, mtumishi, nina nini, nina apostle. Sio fundisho lake pale. Fundisho pale lake ni superiority ya Yesu Kristo above Ibrahim. Anasema hivi, maana Melkizedek alikuwa ni kuhani mkuu. Hana baba, hana mama, hana mwanzo, hana mwisho. Ni kuhani wa Salem, manake the king of Shalom, ambayo that is Jesus Christ. Kwa Melkizedek alikuwa ni picha ya Yesu Kristo. Kwa Ibrahim alipokuwa anapeleka zaka aliyopata vitani, alikuwa anapresent ya kwamba Melkizedek ni mkubwa kuliko mimi. Ndio maana kwenye Waebrania 7:7 inasemaje? Wala haikanushiki kabisa, mdogo hubarikiwa na nani? Na mkubwa. Kwa Abraham alibarikiwa na nani? Melkizedek. Alafu Melkizedek anafanana na Kristo. Sawa? Kwa Melkizedek yuko hapa, Kristo yuko hapa. Ibrahim anakaa wapi? Kwa kama Ibrahim alimnyenyekea Melkizedek, ina maana Ibrahim alimnyenyekea Yesu. Sawa. Kwa mkubwa kati ya Yesu na Ibrahim ni nani? Yesu. Sorted? Yes, anaingia mbele, wakakuta sadaka za Wayahudi. Kondoo, ukitenda dhambi, peleka kondoo. Soma kwenye hiyo 10 mbele. Akasema hizo sadaka zenyewe hakuna hata moja iliyowahi kusafisha dhambi. Lakini kuna sadaka moja inaitwa Yesu Kristo. Ngoma ile inakausha. Alafu inakausha mara moja. Oh, sijui kama nitaenda mbinguni kweli. La. You are not a believer. Humwamini Yesu. Yaani wewe hujaokoka. Ndio lugha rahisi. Ndio maana hilo neno nimesema. Umeelewa? Kama mjaelewa nitaelezea kwenye fellowship. Mwenyekiti atakuwa amesikia. Kwa akasema hata sadaka ya mafahali, soma hapo juu 10. Hebu fungulia hapo tusomee utumishi. Kwa anaanza kuingia kwenye hekalu, anaanza kuchambua hekalu, alafu anasema hata hekalu yenyewe ni cha mtoto. Kwa watu wengi wanafikiri Mungu anakaa kwenye hekalu. Yesu alituonyesha kwamba Mungu hakai kwenye hekalu. Alipokufa tu pazia likapasuka. Watu wakaona, makuhani wanaingiaga huku? Mbona hamna kitu? Kuko wazi tu, kuna masanduku tu. Empty. Unajiuliza kwa nini walijenga? Walijenga kwa sababu ya ignorance. Mungu alikuwa anazungumza habari za Yesu Kristo ya kwamba nitaleta mwili duniani, kwenye huu mwili nitatengeneza uhusiano kati ya Mungu na wanadamu, ambao Mungu atakaa katikati yao, sio kwenye majengo yaliyojengwa na binadamu. Hawakuelewa. Daudi Hawahi kujenga hekalu. Akijua, oh, Mungu amesema kwa njia ya mwanao, akajua ni Solomoni. Kumbe ni nani? Yesu Kristo. Maana Yesu anaitwa ni uzao wa Daudi kwa jinsi ya mwili. Upo. Hekalu ambalo Mungu alikuwa anazungumza sio building like this. It was a person of Jesus Christ. Bwana asifiwe. Hujasoma kwenye Waebrania anasema pazia la hekalu lipasuka ambalo ndilo mwili wake. Hujasoma? Okay. Kwa nini Waebrania Paulo anawaambia Wakorinto hamjui ya kwamba ninyi ni hekalu? Kwa hekalu ni nini? Lugha ya picha kwenye Agano la Kale, kwenye Agano Jipya inaitwa nini? Mwili. Sema sijazoea kusikia, lakini nitasikia taratibu, nitaelewa tu. Kwa it is a body. Ndio maana Yesu alikuwa anawazodoa. Alikuwa anawaambiaje? Libomoeni hekalu hili, nitalijenga ndani ya siku 3. Wakafikiri lile jengo. Yesu alikuwa anawapigia mafumbo yao ya Agano la Kale ambao hawakuelewa. Wakasema watu wanapita wanataka kumtemea mate, akasema ulisema utalibomoa hekalu, utalijenga. Tu kule. Ulisema utalibomoa hekalu, utalijenga. Kwa nini? Kwa sababu hao wenyewe walikuwa hawajui kitakachotokea baada ya Yesu kufufuka. Ndio maana ufufuo wa Yesu Kristo ni muhimu sana kwetu. Hello. Kwa sababu Yesu alipofufuka ni alama ya ujenzi wa hekalu. Sisi ni hekalu la Mungu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Mungu hataki kukaa kwenye majengo. Hapa ni kanisani. Watu wengi wanaamini Mungu anakaa hapa. Nikushangaze, Mungu anakaa hapa. Hata kama hutaki. Ndicho alichojenga Yesu. God in a man. Hiyo ndio itakupa nguvu ya kushinda kila kinachokutesa. Knowing that I have God in chumbani kwangu. Kwa sababu wengi wanaamini Mungu anakaa kanisani, wakifika pale wanajitakasa. Ila wakiwa nyumbani kwao ni wahuni kinoma. Kwa nini? Kwa sababu they don't know God is in them all weather, all time. I am always with God. Kama anaposema nani? Adam alipomwona mke wake akasema hivi, mfupa kati ya mfupa wangu na nyama kati ya nyama yangu. Nitakwambia mithali hii maana yake nini? Anasema, angalia tunasemaga niko ndani ya Yesu. Si ndio? Ukienda mbele unarudi tena, Yesu yuko ndani yangu. Unaona mchanganyo? It's more than homogeneous solution. Anasema too much mixed. Yes, yani unaitwa nani? Wilson. Wilson ndani ya shemeji, alafu shemeji ndani ya Wilson. Explain. 20 marks. I like what Jesus has done. I am more confident about God than ever. Ndio maana watu wakisema Mungu anakuja, jamani corona imekuja, dalili ya siku za mwisho. Angalia tu hivi. Mtakufa bila kelele kama wafuasi wa Kibwetere. Kwa sababu you don't understand what God is saying. Yesu alipokuwa anasema naondoka kuandalia makao, alafu nitakuja niwaite kwangu. Unajua Yesu alikuwa anamaanisha nini? Ninaondoka maana yake I'm going to die. When I raise up, mtakuwa na makao ndani ya Mungu. Ndio maana Kiingereza kinajichanganya. Anasema in my father's house there is so many mansion. Use your common sense. Can you build a mansion in a house? Lazima kama hujui mansion. Mansion ni jengo. Unaweza kuwa na lijengo ndani ya nyumba. So Yesu alikuwa anamaanisha nini? I'm going back, I'm going when I am dead. Ndio maana kwenye Warumi 4 anasemaje? 25. Anasema alitolewa kwa ajili ya dhambi zetu, alafu akafufuliwa ili tuhesabiwe haki. Unajua kuhesabiwa haki maana yake nini? Mungu na wewe mkubaliane. No more war between God and you in Christ. Ndio maana ya kukaa ndani yako. Are you pressing to the high call? Yes. This is how we are pressing now. Nataka nikuonyeshe kilichoko ndani yako ili utoe nguvu zilizoko ndani yako zilete matokeo. Ndio maana ushahidi ya kwamba Mungu yuko ndani yako ni Roho Mtakatifu uliyompokea. Kwamba God has no war with you. That's why ulipokea Roho Mtakatifu ndani yako. Ulipokea maana yake God himself endorsed you and say, this is my son.
Kama alivyomwambia Yesu Kristo. Ndio maana Yesu anaitwa mzaliwa wa kwanza wa waliokufa. Maana yake Yesu alipokufa ndio ilikuwa maana ya kuzaliwa. Kwa huwezi kuwa muamini kama uamini kwenye ufufuo, ya kwamba Mungu alimfufua Yesu Kristo kutoka kwenye mauti baada ya watu kuuawa. Utu wako wa kale ukaungamizwa ndani ya Yesu Kristo. Ukichekiwa huna alama yoyote. Unauliza, mbona mimi sina misumari? Nilichomwaje? Alipoingia ndani yako, you are one with him. Wewe unajiona. Unaitwa nani? Eh? Yuko wapi Dastan? What is Dastan? This is not Dastan, but you believe you are alive, you are here. Kwa sababu Dastan is not this body. Akifa tunasema mwili wa marehemu Dastan. But Dastan is not here. Ngoja nitumie shemeji. Wewe hautakufa, utaendelea kuwepo. Okay. Mwili wa marehemu shemeji. Lakini where is shemeji? Go, I am not this body, but I believe I am here. Do I see myself? I don't. This is not me. I'm invisible. Sawa. Sasa nikisema Kristo yuko ndani yangu, mpaka sasa mtumishi, mbona sioni? Nionyeshe basi. It is a function of knowledge. I know that I am shemeji. Wewe ni msichana? Eh? Wewe ni msichana? Ajibu tu vizuri kama unavyojua. Ndio. Unajuaje? Ukijaga asubuhi kwenye kioo unajakisha hivi nivae sketi suruali kwenye kioo. Ndicho unafanya. You are aware kwa sababu ime gain shape in your mind. I am a woman. Ukianza kuongea unajaribu kupanga maneno kama mwanamke. Sawa? Na kuambia ungezaliwa kwenye mji ambao wanaume peke yako ungekuwa unashusha base. But you find it. Watu wanaongea sauti kama wewe. Wanatoboa masikio, wanafanya nini? You do like woman. Upo. Upo. Sasa consciousness ya kwamba Kristo hata yuko ndani yako inatakiwa kama ninavyojua kwamba naitwa shemeji, ni mwanaume, nina mke. Yaani sijiulizi hivi na mke napotoka nyumbani, nikitoka hapa sijiulizi kama na mke nyumbani. I know. Na najua atakuta amepika msosi, au sio? Yeah, you just know assurance. Lakini one time tunakuwa robbed assurance kwa sababu hatuambiwi Kristo ndani yako tumaini la utukufu. Kwa utukufu ambao Mungu alikuwa anazungumza kwenye Agano la Kale ni Mungu kukaa ndani ya watu. Ndicho alichopoteza Adamu, ndicho alichojulisha Yesu Kristo. Kwa sababu kifo cha Adamu haikuwa extinction, ilikuwa separation. Ndio maana alipokula lile tunda tunaona akiendelea kupumua, but he was a walking dead kwa sababu alikuwa separated from a source. Anything removed from the source, it is dead. Kifo cha Yesu wengi wanafikiri ilikuwa ni spiritual death. Ndio maana tunachukua damu ya Yesu tunapaka ukutani, tunapaka barabarani, tunapaka kitandani, kwa sababu we think of physicality yake. No! Aliposema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? That is the place where Jesus felt pain. Separation between God and a man. Kwa sababu yeye na Mungu ni kitu hiki kimoja. Lakini akasema Eloi, Eloi, lama sabakitani. Kwenye Wakorintho wa pili mlango wa 5:21 anasema yeye asiyejua dhambi Mungu alimfanya kuwa dhambi ili sisi, so I was in his mind, ili sisi tupate kuhesabiwa haki ndani yake. Umeelewa? Inaitwa divine exchange. Somebody suffered and I get the profit of suffering. Hello? Hello? Kwa essence ya kujazwa Roho Mtakatifu maana yake nini? Ni Mungu kuja kukaa ndani yako ili Mungu akikutazama hamuoni Dastan, anaona this guy believed Jesus and Jesus came in. Akiona anaona maumivu yako, ulipigwa. Hello? Naomba niwape concept of salvation. Ulipigwa, ulikuwa nani? Ulikuwa separated na adhabu umeishinda, umefufuka pamoja naye na unaishi pamoja naye. I like Jesus. Ndio maana Yesu ni mtu pekee anayeishi katika mwili duniani mpaka sasa hivi. Ndiye mtu pekee. Yuko wapi? Ndani yangu. Ndani yako vipi? Miaka zaidi ya 2000, he is still here. Ndio maana alikuwa anasema mimi siondoki, naja as Allos Parakletos. The same he was talking about himself. I will come. Ndio maana Yohana anasema hivi, Mungu yuko ndani yetu kwa roho wake. Hello. Kwa Yesu alikuwa anasema ni vyema mimi niende, maana nisipoenda It's not profitable. Kwenda wapi? Alikuwa anazungumza sio kwenda kwingine, ilikuwa ni kwenda kaburini. Ni vema mimi niende nikung'utwe, nife, nikitokea language ina change. Anaanza kwa hivyo. Anaanza kuwaita rafiki zangu, ndugu zangu, ninaenda kwa baba yangu ambaye ni baba yenu. Una ujasiri gani wa kuwaita watu baba, wamuite Mungu baba, wawe wana, kama hana Roho Mtakatifu? Kwenye Warumi 8 anasema hivi, wale wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Kwa wana wa Mungu signature yake ni kuwa na Roho wa Mungu ndani yake. Kwa nini? Ile ndo maana ya kuzaliwa upya. Kuzaliwa upya ni kuzaliwa kwenye mauti ya Yesu Kristo. Ndio maana Yesu anaitwa mzaliwa wa kwanza. Wote waliomwamini wanaitwa kanisa la wazaliwa wa kwanza. Yesu ndio peke yake mtu ambaye alipofufuka watu wote wakahesabiwa haki. Wengine wamekufa na kudanja na kufufuliwa, lakini wamekufa tena na useless. Lazaro alifufuliwa, lakini nenda Israeli kama utamkuta kadanja tena. Hoe? Lakini Yesu ndio pekee mtu ambaye alifufuka alafu akudanja tena. Yuko wapi? Watu wanasema anaishi mpaka leo mbinguni. Mbinguni ni wapi kwanza? Unajisahau kwanza wewe. Unaanza kupotezea. Unatafuta vitu ambavyo havionekani. Mbinguni ni wapi? Yesu atakuwa huko amekaa. Lakini you forget ya kwamba alisema afunguae, fungua moyo wako naingia kwako. That's the reality. It changes how you see everything. Sasa unaelewa au unakuvuruga? Unaelewa hata kidogo? Una Yesu ndani yako? Unakubali kwamba unaye? Ni wa msimu au ni wa kudumu? Sababu watu wengi wana Yesu wa msimu. Hana wakati kama yupo, yani anasema mama yangu. Yaani kwa jana nilipokasirika atakuwepo tena. Na watu wanamchukua kama Mungu is so weak kwamba dhambi zinamtimua. Yaani nikwambie kitu kigumu. God is so powerful, so holy that he can make holy, not to be afraid of death. Nimesema vibaya eh? Nasema Mungu ni mtakatifu mwenye uwezo wa kutakasa. Hiyo ndo huwezi kuota. Naenda bafuni kuoga, naanza kwa kunawa. Mtu anakwenda kwa Mungu anajitakasa kwanza ili aende kwa Mungu. Aliyeko ndani yako unamweka wapi? Au ndo una Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu anaogopa dhambi sana. Yesu alikuwa na Roho Mtakatifu au? Yesu alikuwa na mingo na wenye dhambi kuliko Mafarisayo wenye dini zao. Lakini Yesu ndiye aliyeconvert wenye dhambi wengi. Wenye dhambi hawakumconvert. Alikuwa anafanyaje? He appeared to them. Kahaba mzee. Mtaani huku, kahaba na mtumishi akutana. Mtumishi anakula kona. He is no assurance kama yeye mwenyewe ana Mungu. Anajiona mtu wa kuanguka anguka. He is playing victim, not victor. Wakristo wengi ni victim. They are not sure that they have God. Kwa kutana na kama mitaani gani? Huu mtaa Sinza, Sinza A au B. Unachora square. Kwa sababu we didn't come into the knowledge of Christ in you. Wangekuwa wakituona wanasema, man, woo, nimekutana na Mungu. Mungu siku moja atakutokea kutoka mbinguni. Wewe anatokea huku ndani. Unasubiri Mungu amtokee mtu kutoka mbinguni wakati wewe ndio umembeba. Start to hata kumdhihirisha Mungu, maana utukufu wa Mungu umekuzukia kitambo. Siku ulipompokea Yesu, you are living below the standard. Shine because you are the light. Sasa Wakristo mabingwa kukwepa giza. Hey, maisha yameharibika jamani. Maisha yameharibika. Wakristo. Kwa nini? We are robbed of the confidence of God in a man. Hiyo ndio kazi Mungu aliyokuwa. Ndio maana Mungu kaa ndani yako, huwezi kulipia kwa matendo yako. Unalipia tu kwa imani ya Yesu kaa ndani yako. Kwa imani, kwa nini? Kwa sababu if it was, ngoja nikwambie, haki ya Mungu ni ya ghali kiasi kwamba hakuna mtu anayeweza kuchukua kwa jitihada zake. Ndio maana Mungu anagawa bure. Daudi anasema heri wale wanaohesabiwa haki pasipo matendo ya sheria. Ni heri kwa sababu nobody can buy that. Unaweza ukajitahidi kujitutumua mke wako akuone mwanaume. It's okay.
Not before God. Huwezi kujitutumua mbele za Mungu kwa mwana wake. Anachofanya anakupa roho wake ili akuite mwana wake. Alafu anakuambia tembea kama mwanangu. That's the great love, man. Mungu hakwambii jifanye mtakatifu nikutakase. Anakuambia nimekutakasa, alafu tembea katika utakatifu. Ndio maana kwenye Waefeso 2 mstari wa 10 anasema Mungu aliyetuumba, uumbaji ule ni ndani ya Kristo, kuzaliwa upya. Aliyetuumba ndani yake tuenende katika matendo mema. Hajatuumba kwa matendo mema, kwamba tulikuwa mwema ndio tukazaliwa ndani ya Kristo. No! Tulipompokea Kristo, tulipokea chapa ya Kristo, tulipokea asili ya Kristo, tulipokea maisha ya Kristo. Sasa tuenende kutokea ndani. Hamna unafiki. Kujitahidi kuwa mwema nje wakati ndani ni mchafu ni unafiki. God knew the equation. Aliingia ndani kwanza akasema, ndugu yangu, unaitwa nani? Elisha ndio uliita nani dumu? Sorry. Elisha cannot save me kwa kujitahidi. Nakaa ndani yake namwambia Elisha, let's go this way. Do this, do that. Alafu sio anakupossess kama pepo. Mungu anatembea pamoja na wewe na unakubali akuongoze. Ndio maana tunapokufundisha neno la Mungu tunakuonyesha kitu kilichoko ndani yako ili utembee nayo. Ndio maana Paulo anasema kwa kumjua sana Mungu. Petro anasema kwa kumjua sana Mungu. Kwa it is knowledge that makes you walk accordingly. Kwenye Warumi 12 tunasoma anasema hivi, kugeuzwa upya nia zenu ili muweze kuenenda sawa sawa na kilichoko ndani yako, ambacho kimezungumziwa kwenye Warumi 1, 2, 3, 11 mpaka 12. Anazungumza maisha mapya ndani ya Kristo. Huko amesema tunahesabiwa haki. Akatoa habari za Ibrahim kwenye Warumi 4. Soma Warumi 4 utaona. Anaanza kueleza ya kwamba tumehesabiwa haki. Ibrahim alihesabiwa haki. Akaeleza, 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 dhambi haitawatawala ninyi tena. Ni Warumi 6. Dhambi haitawatawala ninyi tena kwa sababu hampo chini ya sheria bali mpo chini ya neema. Anaeleza ya kwamba wale waliokwisha kufia dhambi watamuishia Kristo, maana Kristo alikufa mara moja na sasa amuishia Mungu. Anaanza mstari Warumi 8. Warumi 8 mstari wa kwanza anasema hivi, now therefore, Kiingereza Kiswahili inasemaje? Hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio Kristo katika Kristo Yesu, kwa sababu ile roho, sheria ya roho wa uzima imewaweka mbali na sheria ya dhambi na mauti, ambayo ndio sheria ambayo Musa aliengraft akawapa Waisraeli kwa sababu walikuwa hawamwamini Mungu, akawapa sheria ya dhambi na mauti ili wajipime kama wanaweza kumpendeza Mungu. Wakaona hichi ni kimeo. Alafu baadaye anasema kwa hiyo sisi ni malimbuko ya roho. Malimbuko ya roho maana yake sisi ni uzao wa kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo tumelimbukia kutokea chini. Ndio maana akasema injili ya kweli iko maeneo ya makaburini. Yaani mtu alikufa akafufuka, ndio injili ya kweli ikazaliwa. Paulo anawaambia Wakorinto ya kwamba kama hakuna kiama ya wafu basi injili yetu ni bure. Maana yake the death of Jesus Christ, kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo ni significance ya maisha mapya ndani ya mwamini. Na haya maisha mapya ndani ya mwamini ni Mungu kuja na kutafuta siti ndani yako. Ukiuliza kiti cha enzi cha Mungu kiko wapi, nitakwambia kiko wapi. Kama hujaelewa mpaka sasa hivi. Mbinguni eh? Nipelekeni, nipeni geographical location ya mbinguni kwanza. Hiyo tu kwanza, hamjui. Basi nataka kuambia kiti cha enzi cha Mungu kiko ndani yako. Si anakaa ndani yako? Yes! Soma hiyo Warumi ambayo watu wanaichafua vibaya hiyo. Warumi 10. Naongea maneno hayo kwa sababu nimefanya Bible study ya Warumi. So Warumi, Waebrania 10, soma Waebrania 10 na Waebrania yote. Bwana asifiwe. Soma yote tu, Waebrania 10 yote. Anza moja. Anza moja alafu twende taratibu, sawa eh? Yeah, twende taratibu. Waebrania 10:1.
Anasema basi kwa kuwa
Unaona basi eh? Maana kuna habari nyuma. Nenda kashangaa kitabu cha Waebrania. Ngoja tucheke. Kitabu cha Waebrania tucheke. Waebrania 10:1 inaanza na nini? Basi. Waebrania 9:1 inaanza na nini? Basi. Waebrania 8 inaanza na nini? Basi. Okay. Waebrania 6:7 imesemaje? Kwa maana, sawa? Aha. Kwa habari zinaendelea eh? Very linked. Waebrania 6 inasemaje? Kwa sababu hiyo, hiyo wapi? Iko nyuma, sawa? Waebrania 3 inasemaje? Maana, unaona? Waebrania 4 inasemaje? Basi. Waebrania 3 inasemaje? Kwa hiyo. Hii habari inaendelea baba. Aliyeweka chapters asikuchanganye.
Kula bata. Soma yote kama barua. Sawa? Kutoka kwa mpenzi. Haina chapter. Angalia anaposema. Hiyo ni Waebrania 10 tunasoma. 11 inasemaje? Basi. Umeona? Basi imani chanzo chake ni kuamini. Mtu anasema imani chanzo chake ni kuamini. Oh, imani huja kwa imani. Anasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Basi, unajua kama ukiwa na hakika utapata mke, ninakwambia utapata. Nani amekwambia nazungumzia mke pale? Shame on you. Soma chini yake. Anasema maana kwa imani hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Imani ya wazee ni ipi? Hiyo imani sio ya kwako, ya mambo yatarajiwayo. No, kumbuka fundisho ni nini? Kristo. Sawa. Kwa kicho alichokuwa anatarajia wazee ni nini? Ujio wa Kristo katika mwili. Waliona tangu zamani wakashangilia. Soma Waebrania 11. Kwa imani Isaka alifanya 1 2 3. Kwa alichokuwa anafanya hawa watu ni kuelezea habari za Kristo kwa lugha ya picha. Kwa imani Habili akatoa sadaka. Sio kwamba alitoa sadaka nzuri kuliko ya Kaini. Wamasai wangesema Kaini wajua alitoa mburuburu. Yale mazao shambani ambayo ni mabakibaki. Nani umetoa wapi? Kaini, Habili alipokuwa anatoa sadaka, alitoa kwa jicho la Kristo. Alimtazama Kristo, alikuwa anatabiri ujio wa Kristo. Ndicho ambacho alifanya. Ibrahim alikuwa anamtoa Isaka kwa sababu alikuwa anaamini juu ya ufufuo wa wafu. Soma pale. Anasema maana Mungu anaamini kwamba Mungu aweza kumfufulia mwana. Ilikuwa ni lugha ya nani? Kristo. Anasema hao wote wakafa hawajazipokea hizo ahadi. Lakini sisi tumezipokea hizo ahadi kwa sababu tumeushahidi ya kwamba Kristo amekufa na amefufuka. Wao hawakuwa nayo. Hiyo ndio imani ya wazee. Imani ya wazee walikuwa wanatazama mambo ambayo sisi leo tunayaona ni halisi. Tunasema Yesu kafa bwana, wafia wapi? Unaenda kaenda Yerusalemu ukaona kaburi. Umeona kinachotokea brother? So straight man. You don't have to struggle when you are reading your Bible. Just get the answers there. Acha kusoma kama kuku. Unakunywa maji unanyanyua kichwa. Ina maana nikitaka mke natakiwa niwe na imani eh? Imani ya hapa sio ya kutafuta mke, sio ya kutafuta A, sio ya kutafuta. Unajua mistari pendwa inatuua. Unajua mistari pendwa wewe? Mistari pendwa ni kama Wafilipi 4:13. Basi nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Soma juu ujue mambo gani anaweza. Juu anasemaje? Angekuwa niandike kwenye pepa, angesema hivi, naweza kufaulu, naweza kufeli. Naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Sio mstari wa kukiria huo kuingia kwenye pepa. Utagonga zero alafu mbona unasema naweza yote? Kwa sababu juu anasemaje? Naweza kuwa na vingi, naweza kuwa na vichache, naweza kujana. Yes! Ana confess ya kwamba nothing move me. Niwe na 100, niwe na 0, nothing move me. Kama ni mtihani, alikuwa anazungumzia Petro. Mbaya ni kwamba alikuwa anazungumzia mtihani. Alikuwa anazungumzia shida zake. Kama washikaji, mimi msizinguli, nishapigwa, nikaachwa akijua nimekufa, nikafufuka. Nishafanywa hivi, mimi nishawahi kuwa na hela za kutosha, nishawahi kuwa gerezani, nishawahi kuwa kapuku, sina chochote, lakini naweza mambo yote. Hayo negative and positive. Why you are taking it positive? Yeah? It's none of your business. Kwa hiyo anasema kwenye Warumi, Waebrania 10 sasa. Sasa hiyo ni basi. Umeona hizo basi basi eh? 12 anasemaje? Basi. Umeona eh? 13 anasemaje? Upendano. Sasa twende 10. Hii ni sema wonderful.
Basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema.
Kwa Torati ni mambo ambayo Musa aliandika. Kwa hiyo anasema ni kivuli cha mema, maana yake sio mema, sawa? Kivuli maana yake nini? Something that explain of something. Umewahi kuona picha za negative za kuosha kupata picha? Okay, ukijiona kwenye picha ni wewe. Ili upate inabidi fanye nini? Ukasafishe, sio kuziosha. Wengine tukae kwenye maji ya karai. Mama, nataka nioshe picha. Unatia hizo film kwenye maji. Inaosheka vizuri sana. Inafuta kila. Lakini anasema basi Torati ni kivuli. It means sio the object. It is inaelekeza. Ndio maana Yesu alikuwa anasoma Agano la Kale kama mwandishi wa Ibrania. Kwa sababu Yesu alisemaje kwenye Yohana 5:39? Alisema mwayachunguza maandiko. Unajua maandiko yalikuwepo wakati huo. Mathayo haikuwepo, sawa? Yesu alipokuwa anaishi Mathayo haikuwepo. Unakubali? Kwa maandiko ni nini? Mwanzo mpaka Malaki ndio maandiko yaliyokuwepo. Upo. Kwa hiyo anasema mwayachunguza maandiko, maana yake unasoma maandiko ya Agano la Kale, sawa?
Mkidhani mtapata uzima katika hayo maandiko, lakini hamji kwangu ili mpate uzima. Maana yake maandiko ya Agano la Kale ilikuwa ni kivuli kinachomfunua na kinachozungumzia nani? Kristo. Sawa? Sawa? Sawa. Kwa ukienda kusoma habari za Sara na Hajiri, usifikirie namna ya kuishi na mjakazi, sio fundisho lake. Unajua unabidi ukae na mjakazi kwa akili, anaweza akakuzalia mtoto kama Ishmaeli. Hiyo inaitwa private interpretation of scripture. Kwa nini nasema hivyo? Nenda kwenye nafikiri ni Wagalatia 4. No, Warumi 4. Paulo anafundisha juu ya Sara na Hajiri kama mfano wa maagano mangapi? Mawili. Agano la mwili na agano la nini? La rohoni. Anazungumza anasema hayo ni mifano. Mifano maana yake lugha ya agano la kale. Mfano ni kama kivuli pia. Anasema hayo ni mifano ya mambo ya agano la kale inayozungumza habari za manini? Maagano mangapi? Mawili. Kwa hiyo unaweza ukaona pale ukatumia kama somo la kufundishia namna ya kukaa na wajakazi. Uwe makini na Hajiri. Atatembea na mume wako ujue. Atakuzalia Ismaeli, atakupa taabu ujue. Hata maana ya Mungu kumwambia Sara, Ibrahim amruhusu Sara amfukuze Hajiri, ilikuwa ni lugha pia ya picha ya kwamba muungwana hatarithi pamoja na nini? Na mtoto wa mjakazi. Upo? Umeelewa? Bwana asifiwe. Kwa ni maelezo ya matorati nani? Maagano mawili. Leo sitazungumza ya maagano kwa sababu sio lengo langu leo. Lakini lugha ya kufundishia. Hem, tusome hicho kivuli sasa.
Yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo.
Sio sura yenyewe, sawa. Umeona sio sura yenyewe? Halo. Umeona sio sura yenyewe? Wangapi hapa ni wasomi? Ukiwaambia sio sura yenyewe maana yake sio sura yenyewe, si ndio? Hutaki kutumia msuli, sio?
Kwa dhabihu zile,
Wangapi wamewahi kufanya practical ya titration? Unajua maana pilot? Is pilot yenyewe? Okay.
kwa dhabihu zile
Okay, ngoja watu wa geography wanalalamika. Wangapi wamesoma geography? Is a map real? Can you sleep in the map? Wakati wasoma engineering. Okay, jengo la nyumba. Unaweza ukaenda kukojoa kwenye choo lilo kwenye picha ya jengo la nyumba, kwenye nani? Kwenye unaenda choo si hapa mtumishi tumechora hapa choo. Can you do that? Eh? Mnanicheka nafikiri nawafundisha ukweli. Can you? Imeandikwa kabisa choo. Nafungua maji yako. Can you do that? Why? Kwa sababu sio picha yenyewe, ni mfano wa picha yenyewe. Okay, watu wa civil engineering mpo? Eh? Mnapojenga barabara, mnapoweka kibao cha kwenda Ubungo, ukifika kwenye kibao unasema nimefika Ubungo. Eh? Niambieni. Kwa nini mnaona hii inaonyesha kwamba kuna Ubungo, but you don't sleep there? Ukisleep Ubungo inaonekana kwenye kibao cha kwenda Ubungo unaonekana hamna. Kumbe mnajua lugha za mtaani. Hamnazo. Inaonekana hamnazo. Kwa nini? Kwa sababu sio lugha, sio picha yenyewe. It is telling you about something to come. Kwa hiyo the Old Testament scripture ni prophecies about Jesus Christ. Umeelewa na maana yake? Wanafikiri na wadanganya. Fungua Luka 24. Tupite haraka haraka, si ndio eh? Ehe. Luka 24 tuanzie mstari wa 25. Kuna washikaji wawili, Kleopa na ndugu nyingine ambaye hatujapewa jina. Sasa Kleopa alikuwa anapiga story na yule mtu. Akamwambia bwana, jamaa bwana. Yesu akatokea katikati yao baada ya kufufuka. Sasa mnaongea mambo gani? Hawakumjua lakini. Wakasema wewe mgeni katika mji huu bwana. Kwa jamaa mmoja alikuwa anaitwa Yesu bwana. Tulikuwa tunamkubali kinoma. Tutaka awe political figure kwa nchi yetu. Matokeo yake kadanja. Na Mariamu na wamekuja sema kaburi lake liko tupu. Malaika amewatokea. Yaani tulijua huyu jamaa atakuja kuwa mfalme. Yesu amewahi kufundisha kwamba hana mpango wa kuwa mfalme, lakini hawakuelewa. Yesu akawaambia, soma 25.
akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliosema manabii.
Ngoja kwanza. Yote waliosema Manabii. Yesu anazungumza manabii gani? Wakina Isaya, wakina Samueli, wakina Ezekiel, wakina Mika, wakina Malaki, wote kinachomfanya wawe nabii ni kwa sababu alipoint to Christ. Kwa ukisoma kwenye kitabu cha Malaki, usipomuona Yesu umeona chenga. Upo? Sasa sio kule ameandikwa Yesu. Kumbuka kule anatumia lugha ya mifano. Sawa? Sawa. Unamwona Isaka anapelekwa kule amebeba kuni, anaenda kunyongwa. Ni mfano. Anaenda kupelekwa mlimani. Sawa? Kwa hiyo Mungu alikuwa hamtaki Isaka amuue. Alikuwa anamfundisha Ibrahim kwa lugha za picha ya kwamba atakuja mwana wa pekee wa Mungu ambaye atakuja kufa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Alipofika pale akataka kumchinja. No, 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 no. Hujaelewa somo. Nilikuwa nazungumzia mwana kondoo. Akapata mwana kondoo kwenye nini? Kwenye mwiba. Wakachukua wakamchinja. Sawa. Walioelewa vitabu vya Agano la Kale kwenye wakati wa Yesu, walipomwona Yesu akasema, nani alisema? Yohana, tazama mwana kondoo. Ametoa wapi hiyo lugha? Ameiba kwa nani? Kwa Ibrahim. Alikuwa anatoa kondoo. Tazama mwana kondoo aichukuae dhambi ya ulimwengu. Kwa Abraham alipohubiriwa kwa matendo hayo, anafanya practical, anaenda mlimani kuchinja mtoto na mtoto hajui nini, alijua. Ndio maana Ibrahim anaitwa baba wa imani. Aliamini nini? Sio aliamini kwamba ukitaka kuwa tajiri unakuwa tajiri. No! Aliamini ya kwamba Mungu atajitolea mwanakondoo atakayechukua dhambi za watu. Upo? Hiyo ndio imani ya Ibrahim. Wewe una imani ya Ibrahim? Unataka kuwa na imani ya Ibrahim? Unataka kuwa na mifugo mingi. Wamasai wengi wangekuwa na Ibrahim. Wanataka kuwa na madini mengi. Liza angekuwa. Lakini unaweza kukuta Liza amwamini Yesu. Unaweza kumkuta hata amwamini Yesu. So it's not about kama utajiri wa Ibrahim ilikuwa ni lugha ya kwamba kila Mkristo anakuwa tajiri, na utajiri wa Ibrahim ni kuwa tajiri kifedha, basi ndugu Bill Gates ni Mkristo kuliko sisi wote, au sio? Umeona ilivyo ambayo haikai eh? Utajiri wa Ibrahim unapata kwenye Galatia 3:14. Uko pale. Unatafsiri mambo ya Agano la Kale kwa jicho la Agano Jipya. Tutarudi hapo kwenye Luka 24. 3:13 nasemaje? Galatia anza 3:13. Msoma.
Galatia 3:13 anasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati.
Kuna Wakristo bado wanavunjaga laana ya Torati. Unajua Bwana, imeandikwa kizazi cha tatu mpaka cha nne cha wanichukizao. Oh, wewe unamchukiza? Una uhakika? Kwa lazima uvunje laana za babu yako. Alafu wengi wanakataga kama mstari, hawaendi mbele. Mbele inasemaje? Bali na warehemu maelfu elfu wali. Hao maelfu elfu hawagusagi. Wanaisha kwenye vizazi. Unajua bwana kizazi cha nne. Nenda kwenye Yeremia. Nani alipiga pini ilo fundisho? Yeremia na Ezekieli. Anasema mnasema katika Israeli. Hamjawahi kusoma eh? Anasema watoto baba wamekula zabibu mbichi na watoto wamepatwa na nini? Na ganzi. Akasema no! Kuanzia leo kila mtu atakufa kwa maovu yake mwenyewe. Hapo ndipo alipokataga fundisho la laana za ukoo. Bado sisi tunazikopi, tunazipesti. Upo? Umeelewa sasa ninachomaanisha eh? Umeona nilivyotazama? Kwa Kristo alikufa. Maana yake alikufa nafasi yako. Laana iliyotakiwa kumpata wewe imempata nani? Yeye. Simple. Unafikiri aibu ya Yesu msalabani ilikuwa ni bure bure? Alikuwa anauza sura? Alikuwa ana test mtambo namna ya kuumizwa? No, it was a real deal. It was your position. Yaani wewe ndio ulitakiwa upatwe na hayo. Lakini yeye akampata kwa ajili yako. Sio kama mnanielewa. Mbona kama mnashangaa kama nakosea? Malizia hapo. Galatia hiyo.
Anasema kwa kuwa alifanywa laana
Alifanywa laana. Umeona hiyo? Alifanywa laana.
kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti.
Kwa ajili yetu. Maana imeandikwa amelaaniwa juu ya msalaba. Kwa kuangikwa juu ya msalaba ni kwa sababu alichukua laana. Yesu amefanya dhambi gani? Yesu amefanya dhambi gani akaenda msalabani? Kwa nani mwenye dhambi sasa wakati anaenda msalabani?
Ni yeye au mimi? Basi wewe endelea kutembea mtaani. Mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi. Kwa hiyo Yesu aliuza sura, sio? Eh? Okay. Wangapi wana sheria hapa? Wangapi wana sheria? Hamna eh? Wangenisaidia. Hivi nikiwa na kosa, sawa eh? Sawa. Nikahukumiwa nikafa. Kesho kutana na mimi unaniambia unakosa. Hata kama nimefuka. Nilipokufa kesi inafutwa. Upo? Ukifa kesi yako inaendelea kuwepo eh? Makabrasha yanahamishwa, au sio? Unajua maana Yesu kugongomea hati ya mashtaka msalabani? Unaelewa maana yake? Kwa ukikuta wanadamu ndio wanaojishtaki, mashtaka ameshalipia. Case settled. Tetelestai, tetelestai. Imekwisha. He finished there. Kazi yetu kubwa ni kumwishia Mungu. Utajiri wa Ibrahim. Malizia sasa.
Okay.
14 sijui.
Anasema ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikilie mataifa katika
Ngoja. Umesikia neno baraka ya Ibrahim eh? Kwa Ibrahim baraka yake ilikuwa ni nini? Soma hapo.
Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani.
Yes. Imeisha. Ahadi ya Ibrahim ilikuwa ni roho. Ibrahim hana mwana. Mtu anayejiita mwana uzao wa Ibrahim ni mtu aliyepokea roho. Kwa sababu ukipokea roho ni kwa sababu umemwamini Mungu, si ndio eh? Kwa namna ambavyo Ibrahim alimwamini Mungu, maana wote walio wa imani ni wana wa nani? Ibrahim, si ndio? Kwa tumeamini, Ibrahim aliamini kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo na msamaha wa dhambi, kuhesabiwa kwa haki, uzima wa milele na mambo yanayotokana na kifo cha Yesu Kristo na kufufuka kwake, ya kwamba iko halisi ndani ya mwamini. Anayeamini hivyo anakuwa uzao wa Ibrahim kwa imani, si ndio eh? Uzao wa Ibrahim kwa imani, simboli yao ni Mungu kukaa ndani yao. Kwa njia gani? Roho Mtakatifu. Ndio maana kusoma 26 hapa hapo, 3:26 anasema wale walio wa Kristo ni uzao wa Ibrahim. Umeelewa? Tumeelewa. Umeelewa? What makes you, kinachokufanya uzao wa Ibrahim au kuwa na imani kama Ibrahim ni kuamini kazi kamilifu aliyofanya Yesu Kristo. Upo? Alo. Kwa hiyo haiwezekani mpaka ufungue moyo wako Kristo aingie ndani yako kwa Roho wake Mtakatifu ili atembee ndani yao. Hakuna utajiri mkubwa kama Mungu kaa ndani yako. Huo ndio utajiri. Lugha ya Agano la Kale ya utajiri wa Ibrahim, it was not material wealth. It was Christ in me. Sio kitu kidogo kiasi kwamba maandiko yanazungumza hilo kitu karibia kila sehemu. It is very precious, lakini we know little about it. Christianity could be very strong kwa sababu ni Ukristo pekee unaotoa ahadi ya kwamba Mungu anaweza kukaa ndani ya mtu. Zingine zote unajua Mungu hawezi kumsogelea mtu. Umenielewa ninachomaanisha? Eh? Dada, mbona umeshika, umeshtuka sana? Nisamee. Hiyo Luka 20 nataka kumalizia nimpe mtumishi mic hapa. Tuko kwenye nani? Kwenye joint prayer, si ndio eh? Prayer is doctrinal pia. Ukimwomba Mungu siyemjua ni changa, ni chaka. Kwa nakuonyesha ili ukiomba unakuwa na ujasiri. Baba, katika jina la Yesu. Nini maana ya katika jina la Yesu? Yesu ana jina gani? Kwani naomba katika jina la Yesu? Baba, katika jina la shemeji. Kwani siembi hivyo? It means there is something ambayo shemeji hakufanya, si ndio? Lakini there is something that Jesus did. What did he do? He saved me and he is me. Kwa napoomba katika jina la Yesu naomba kwa position yake. Jesus is praying through me. Hello. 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 You are carrying him everywhere. Hata unapoenda kuzini na huyo jamaa, you are carrying Jesus. Ukielewa namna hii, you will stop kuzini. Kwa sababu how can I sleep over with this precious person I'm carrying? Hey, hey, come on. Unacheki namna hiyo unasema, sister, you are very beautiful, I agree. But I have something precious. Watu wane tu. Tumalize ngoma. Wewe kupenda kweli. Ai sasa baba, Yesu nisamehe kidogo, mimi sielewi. Bwana ninaomba sasa urudi kwangu.
Hajaondoka. You shamed him on your body because he's living in you. Bwana asifiwe. Sio kama unanielewa ninachomaanisha, eh? Yes, Kristo amekufa mara moja na anamwishia Mungu milele siku alipofufuka. The same to you, siku ulipoamini yuko ndani yako na anaishi na wewe milele. Ndio maana anasema mnamhuzunisha Roho wa Mungu aliyeko ndani yenu. Hamuondoi, mnamhuzunisha kwa sababu anasema this is not godly character. Why are you acting like that? Hii sio tabia ya kiungu, hii sio tabia ya baba yangu. Kwa nini nafanya hivi? Ndio maana mtu mwenye Kristo hawezi akachekelea kwa sababu anafanya ujinga. Mimi nisoma Kibaha sekondari hapa. Kuna vijana walikuwa wanakuja weekend Dar es Salaam. Wakija wanasema, ah bro, nimepiga wasichana wangapi? Watatu, wanapiga story chumbani. When I hear it I feel bad. Sio kwamba mimi nilikuwa mzuri sana. Lakini I have never said it is good, but for them it is good. Umeelewa eh? Kwa sababu they don't carry any precious thing. You don't carry God. But when you are carrying God, you say no. Alivyo baba yangu ndivyo livyo. Baba yangu sio mchafu na mimi sio mchafu. Baba yangu sio muhuni na mimi sio muhuni. Baba yangu sio mzinzi na sio mzinzi. Baba yangu amejaa upendo, anawapenda wema na wabaya. Anawapenda, anaonyeshea mvua, akinyesha mvua hatengi. Huyu ni shamba la mtu wa fungu la 10, hii ni shamba la mtu wa fungu la 20, huyu nalikwepa la mpagani. Akipiga mvua Dar es Salaam, anapiga magari yote yananyeshewa, nyumba zote zinanyeshewa. He don't select, kwa sababu Mungu sio mbaguzi. Hata nyimbo zinazoimba, yule aliyekupa wewe ndiye aliyekunyima, uvivu wako ndio umekunyima. It's not God. Ndio maana Mungu amesupply power to all of us. Ndio maana Bill Gates is not a believer but is rich. Usimuombea aje chini. Fanya kazi uende huko. Wala hitaji maombi kwa tajiri. Sorry. Vitu ambavyo mataifa wanapata bila maombi, kwa nini unatafuta kwa maombi? Yaani kupata A huhitaji prayer. Just know how to study. Mimi nilikuwa nagonga A, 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 napiga fresh na nilikuwa na walokole darasani lakini walikuwa hawafaulu. Kwa nini? Hawana ratiba, hawana nini. Saa zote tu wananena kwa lugha. Kunena kwa lugha inakubuild your spirit, but it doesn't give your brain stamina to understand mathematics. Kama unafikiri natania, kama una pepa ya hesabu, kajifungie chumbani unasoma Bible, you got a zero. And Mungu. The Bible is a specific book. It builds you not to know mathematics, to know God, so that you can walk like God. Nimewachanganya eh? Kwa sababu unaenda kwa lugha ili upate 100 hesabu. Ah. Hajawahi kupewa hii miaka hii 5 hivi na mtumishi ya kwanza. Umeona sasa hapo eh? Naomba nimalizie na Waebrania 10. Some kwa haraka sasa. Mnaelewa watumishi wa Mungu? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Okay. Wangapi ni mavuruga kabisa? Usishangae. Niliwahi kufundisha hivi, jamaa mmoja akasema you have distorted my theology. Akaniambia mtumishi nisaidie kubuild. Naanzia wapi? Maana mimi sielewi. Sababu kama umezoea kujitakasa kila siku ili Mungu aje umvute, na unaimba wimbo kuvuta uwepo. Maana haiko huko ndani eh? Unavuta uwepo. Ndugu zangu, hatuimbi ili tuvuta uwepo. Tunaimba kwa sababu tuko ndani ya uwepo. Actually tunaye Mungu. We not sing. Mtumishi sasa naona upepo. Unajua kinanda kikipigwa vizuri. Kinanda kikipigwa kizuri unatoka makamasi. Watu wakiimba vizuri, hallelujah. Unahisi uko mbingu ya saba, lakini uko pale pale. Kama upako ni kuanguka kwa sababu watu wanaimba vizuri na kucheza vizuri, Michael Jackson basi alikuwa na upako Alpha na Omega pamoja. Sababu jamaa alikuwa akiimba watu wanazimia. You understand? Music is good, man. But it doesn't call uwepo. It makes us feel good, yes. But when we speak, we are praising our God, the God that died for us and raised in the third day and have given us a position as sons of God. We are saying thank you. Tunamsifu baba yetu kwa vinanda na vinubi. Hatuvuti uwepo wake. He is there. Upo? Dada upo? Soma haraka haraka maana muda umeisha. Hapa naongoza kwenye maombi, sawa eh? Tena maombi ya toba nawatubisha. Soma 10 hiyo. Endelea. Hebu endelea 3.
Sema lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka.
Kwa hiyo ilikuwa ni mfano. Hakuna dhabihu kwenye Agano la Kale iliyofuta dhambi, sawa eh? Kwa ng'ombe hawakufuta dhambi, sawa? Kondoo hawakufuta dhambi, sawa? Kwa hawakuelewa. Soma hapo chini yake.
Maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi.
Kumbe walikuwa wanafanya machaura. Haiwezekani damu ya mfalme na mbuzi kufanya nini? Kuosha dhambi. Upo? Umeelewa? Kwa hiyo tunatakiwa tuwafundishe shule. Oya washikaje, mnapeleka kondoo hekaluni kwa ajili ya dhambi? Mbona Yesu ametolewa? Acheni mambo yenu haya.
Maana kwa hiyo ajapo ulimwenguni,
Ajapo maana yake Yesu hapo asema.
asema dhabihu na toleo
Hayo ni maneno ambayo Daudi alitabiri kwa habari ya Yesu. Dhabihu na toleo hukuzitaka.
hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari.
Uliniwekea tayari. Mwili wa nani? Wa Yesu, sawa.
Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo.
Kwa Mungu hakuwahi kuchekelea, sawa? Lakini si walikuwa anatoa. Upo? Brother upo?
Ndipo niliposema, tazama nimekuja, katika gombo la chuo nimeandikiwa, niyafanye mapenzi yako.
Ndipo niliposema. Kwa mapenzi ya Mungu yalikuwa ndani ya nani? Yesu Kristo, sio ndani ya kondoo, ndani ya mbuzi, ndani ya sadaka ya kuteketezwa, ndani ya sadaka za unga, ndani ya sadaka zote za Agano la Kale. Ilikuwa ni lugha ya picha ikizungumza kwamba somebody will come who will be teketezwa. Is that a good English? Ambaye atateketezwa au atakufa kwa ajili ya dhambi zetu, ambayo yeye peke yake ndo ana qualification ya kusema you are free from sin because I died in your position.
Hapo juu asemapo, dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo na za dhambi hukuzitaka wala hukupendezwa nazo, zitolewazo kama ilivyoamuru Torati. Ndipo aliposema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako.
Nakuja. Yes. Kwa Yesu amekuja.
Aondoa la kwanza ili kusudi alisimamishe la pili.
La pili ambayo ni nini? Yeye mwenyewe mwili wake kwenda kufa.
Katika mapenzi hayo mmepata utakaso
Umepata utakaso kwa mapenzi hayo ya nini? Yesu kufanya nini? Kuteketezwa, kutolewa kama sadaka ya kuteketezwa au dhabihu.
kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu.
Mara ngapi?
Mara moja tu.
Moja tu. Kwa msamaha wa dhambi sio kitu cha kudownload, ni kitu cha kupokea, kwa sababu imeshafanya nini? Imetolewa. Changamoto ya watu ambao wataingia kwenye shida kwa sababu ya kukataa msamaha wa dhambi kwa njia ya Yesu Kristo ndio changamoto itakayopata dunia. Jesus died for them, they rejected. Bado wanajitahidi kutafuta msamaha wa dhambi. Umeona? Wanatafuta kwa mbinu zao. Mungu, naleta sadaka hizi, naomba inisemee. Inisemee. Unaleta 10,000 ikusemee kwa Mungu. How can you buy favor from God? Msimbazi. Unachukua Msimbazi mtumishi, unasema hata ukichukua bilionea za Liza, bilioni za Liza, haziwezi kununua utakaso, kwa sababu thamani yake ni sawasawa thamani ya mwana wa Mungu. Upo? Au mjaelewa bado? Haya sio Shemeji moja mstari wa kwanza ambayo inasema nani nitamfisha mtu mmoja ambaye ukitaka kumficha kitu mtanzo kwenda tafuta maana siku zitakuja ambapo tutaanza kusoma vitabu kuliko magazeti ya udaku na umbea mwisho kunukuu. Hiyo ni Shemeji moja mstari wa kwanza. Lakini hapa nasoma Waebrania. I'm not reading about shemeji. Iko wazi. Are you using too much of, unatumia PhD kujifunza haya? Iko wazi. Kwa hiyo Luka 20, hiyo 10:26 maana yake nini? Nataka nimalize kwa sababu nilianza na hizo swali, si ndio eh? Anasema maana 26 nasemaje? Tumalizie hapo. Hapo hapo 26. Hiyo Luka 24 nitafundisha kwenye tukutana miaka ijayo.
26 anasema maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli.
Kama tufanya dhambi kusudi. Angalia ujuzi wa mema. Ujuzi wako juu amesemaje? Ya kwamba hizo sadaka hazina kazi. Sadaka yenye kazi ni nini? Yesu. Upo? Sawa. Wamepokea ujuzi wa hayo mema, si ndio eh? Alafu bado akamkataa. Kuna sadaka nyingine atakayosaidia. Ukikataa sadaka ya Yesu Kristo, kuna sadaka nyingine atakayokusaidia. Maana yake anasema hivi, when they reject Christ, there is no more offering. Kwa nini? Kwa sababu kumkataa Yesu Kristo baada ya kufundishwa habari za Yesu Kristo na kutaka kujitahada kwa nguvu zako mwenyewe kumpendeza Mungu bila sadaka ya Yesu Kristo, hiyo inaitwa hakuna, ni dhambi ya nini? Dhambi ya kusudi. Maana yake umeambiwa, ndugu yangu, huwezi kumpendeza Mungu bila Yesu Kristo, alafu ukakataa. Ni dhambi ya nini? Kusudi. Maana yake you don't have hope. Ukarudi kwenye hekalu, ukaenda kujitakasa, ukaosha. Baba, najitakasa, naomba nipokee mbele zako. Nachukua maji ya baraka na maji ya mtoni na anointing oil, nachukua na samaki wa nini. You take all of this, you add up.
What do you get? Confusion. Alafu anasemaje? Hakuna tena. Chini anasemaje?
Anasema haibaki tena dhabihu.
Maana yake there is no other. Maana yake Mungu, the last plan ilikuwa ni nani? Oya, naomba tuombeane. Wacheni watumishi wa Mungu wakae. The last plan of Jesus, of God was what? Kwa habari ya sadaka, the last plan of God ni nini?
Yesu Kristo.
Hello? The last plan of God ni nini?
Yesu Kristo.
Tuambiane basi. Mpango wa mwisho kabisa wa Mungu kwa habari ya ondoleo la dhambi ni nani? Yesu Kristo. Ukimkataa kuna mpango mwingine? Hapana. Ndio maana kule anasema hivi, mwisho wa siku hizi, maana yake the last era where God said he spoke through Jesus, God has no other last era. Hakuna mwisho na mwisho zaidi, kuna mwisho tu. Umeelewa maana yake?
Yes.
Is that solved?
Yes.
Kwa hiyo anakuwa anazungumzia nini? Wayahudi ambao wanakuja hapa wanaambia jamani, haya masuala yako hivi bwana. Sawa. Hizo sadaka zote tulikuwa tunazitoa zilikuwa haziwezi kusafisha nini? Dhambi. Kinachoweza kusafisha dhambi ni nini? Kazi ya Yesu Kristo, alikufa na kufufuka kwa ajili yetu. Alafu akishawaambia wakakataa. Anaambiaje? Bye bye. Hamna hope nyingine, ndicho alichozungumzia. Kwa walipokuwa wanatoka baada ya kufundishwa mafundisho hayo, anasema mnafanya dhambi ya makusudi. Upo? Umeona dhambi ya makusudi pale nini? Rejection of Christ. To reject Christ. Baada ya kufundishwa habari za Kristo na kazi aliyoifanya, it is unpardonable sin. Ni dhambi isiyosameheka kwa sababu msamaha uko ndani ya nani? Yesu uliye mkataa. Sawa? Umeelewa maana yake? Wangapi wanaelewa hapo mpaka sasa hivi? Sema Bwana Yesu, asante kwa sababu ya kazi uliyofanya. Asante kwa sababu ya kile umechojifunza leo. Kwa ajili ya upendo wako na matokeo ya upendo wako. Maandiko yanaonyesha ya kwamba tuishi kama wewe. Tuwe wakamilifu kama Baba yetu aliye mbinguni. Ninaomba uendelee kujifunua kwangu kupitia maandiko yako matakatifu, ili niweze kumuishia Mungu nayemjua, niweze kupata matokeo ya kiungu kwenye maisha haya. Katika jina la Yesu. Ninakubali jambo moja, ya kwamba ulitolewa sawa sawa na Warumi 4:25 kwa ajili ya dhambi zangu, na ukafufuliwa kwa ajili ya haki yangu. Haki ya Mungu imefunuliwa leo kwa neno hili. Nitakuwa katika maarifa haya ili niweze kwenda kwa usahihi kwenye kusudi lililoniitia hapa duniani, nikiwa na matokeo ya uungu, nikiwa sababu ya chachu kwa watu wengine, nikiwa nuru penye giza. Kristo atafunuliwa kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Amen.